Inasema kwamba mafahali wawili wapiki chungu kimoja.
Kabisa.
Na waga hawakai zizi moja.
Na wakae zizi moja.
Wakikutana waga inakuwaje? Ushe kuona wale ng'ombe majike wanaochukiana kukutana.
Kila mtu anakuwa na mishe zake na shughuli zake.
Nimeipenda hiyo. Bwana, sisi tutarejea tena hapa. Mimi ni Sami Baby.
Mimi nafahamu kama leo Mpemba sote zao, ukipenda kisiki cha mkoloni.
Ndio, aka Jogoo.
Jogo.
Niko hapa mtetea wake. Tuko na story, tunafahamu ni tukio ambalo limetokea, tuliona clip zikitembea kuhusiana na Nandy akiwa katikati, alafu upande wake wa kulia yuko Paula, upande wa kushoto yuko Fahyma.
Sawa.
Tukumbuke kwamba Paula na Fahyma ni wanawake ambao walishare penzi la Rayvanny, na ikasemekana kwamba hawa watu wako kwenye shida kiasi kwamba watu kwanza kuleta matukio, mara wanaigana jinsi ya kuishi, wanaigana mambo ya vlog, ya
Fashion ya kuvaa vile tulikuwa tunaona mwezi mmoja,
birthday zao ni mwezi mmoja, lakini pia walionyesha kila mtu nguo, mwingine mabawa yakafika mawinguni, mwingine mabawa yakashuka.
na mwingine akashuka.
Sasa hawa watu ndio inasemekana kwamba ni mahasimu wakubwa, lakini tukio ambalo limeshangaza watu wengi na limeibua mjadala mzito ikiwa ni baada ya kuonekana wako pamoja, kitu ambacho hakijawahi kutokea kuwaona wako pamoja. Sababu moja pia matukio ambayo nilishuhudia, matukio mawili, tukianza na ile uzinduzi wa duka la Ludiva pale Sinza. Wakati Fahyma, unajua Fahyma yuko karibu sana na Ludiva, eh?
Wako karibu sana.
Wakati Fahyma yuko ndani ya Ludiva, Paula alikuwa nje na mama yake. Baada tu ya Fahyma kutoka nje, Paula akaingia.
Akaingia na mwanae
It means kwamba hawakutaka kuwepo sehemu moja.
sehemu moja mwenye ndani wakakutana.
Yes, watu wakazungumza mengi kwamba alipo Fahyma, Paula hawezi kuwa karibu, na alipo Paula, Fahyma hawezi kuwa karibu. Lakini pia tukio jingine ilikuwa ni birthday ya Uncle T. Ile iliyokutanisha pia Fahyma na Paula, lakini unajua zilikuwa kuna laini mbili za meza, hawakuweza kukaa laini hii moja, yani kundi moja lilichagua meza nyingine tofauti kabisa ya kwenda kukaa.
Mmoja hawezi kukaa kabisa.
It means kwamba ni watu ambao hatujui kama wana chuki ama ni kwa sababu wameshare mwanaume mmoja ama kwa sababu gani hatujajua, lakini ndio ilikuwa iko hivyo. Sasa tumeshangaa sana kuona ikiwemo sisi wa Mbeya wa The Gossip Table kuona Fahyma na Paula wakaa sehemu moja.
Na tumeona kweli wamekaa sehemu moja na Nandy ndio kakaa katikati.
Sisi nani alifanya nini kwa watu kuwakutanisha?
Na kwa mujibu wa Mbea Juma kwa siku ya leo nimemsikiliza, akasema kwamba ile issue situation nzima ya mpaka imetokea vile ni kutokana na birthday ya Tiffah.
Ndio Okay.
Kwa maana hiyo wale walikutana airport,
Kumbe wote wameenda kwenye birthday ya Tiffah.
walikuwa wanaenda. Kwa maana hiyo, kwa maana yani kwa muonekano kwamba walishindwa kwenda, kwa maana hiyo wameishia airport. Sasa kwenye airport pale ndio wakaamua kukaa huku na huku kufanya challenge ya ule wimbo wake Nandy.
Wimbo wa Nandy. Kwa hiyo
Lakini ndani ya ile challenge hawakuwa wanaongea.
na nimeona walikuwa kila mtu yuko busy kuimba. Paula yuko busy, Fahyma yuko busy.
Kila mtu yuko busy na kuimba.
Sasa ndio maana najiulizaje? Sio kwamba kuna makubaliano kati yao. Sidhani kama mimi naweza nikakubali leo nikaja mimi nikakaa karibu na mbaya wangu.
Pale kwa chini chini zitakuwa kuna makubaliano yalikuwepo.
Ipo sababu ambayo Nandy amesababisha kuwaita watu wawili. Na watu wanazungumza kwamba Nandy ametumia upepo huo kuwaita Paula na Fahyma ili ngoma yake iende.
Ngoma yake ili iende. Lakini pale ngoma ingetaka kwenda, angewasimamisha wangekumbatiana.
Sasa hapo ndio wamebugi. Kwa hiyo ni mission impossible.
Kabisa imegoma.
Tulitamani sana kuona watu, kwa sababu pia ilikuwa ni wakati hata, ila mimi kwa nilivyochunguza kiukweli, kati ya kwa mimi maono yangu, sijui kwa wewe mtazamaji na kwa wewe leo, mimi nilikuwa naona kabisa jinsi ilivyo watu wawili, Fahyma ni mtu ambaye yuko radhi kuongea na Paula kwa jinsi nilivyoona. Na kwa sasa anamwangalia hivi. Yaani Fahyma ni mtu ambaye kama ikiamua kwamba shikaneni mikono, yeye angekuwa kwanza kumshika mikono mwenzie.
Kwa maana unataka kusema kwamba Paulo anadharau.
Mimi sijasema anadharau, ila mimi sijaona kama yani kama tayari moyo wake ameshauachia, yani kama bado anaona kama ana kinyongo.
Ila kama na kinyongo ndani kwa ndani.
Ila mimi naona kabisa Fahyma ni mtu ambaye nahisi aga anatamani hata kuongea na Paula. Yaani kwa sababu mimi nimemfuatilia Fahyma toka naanza kumjua Fahyma, nimemfuatilia Fahyma anaonekana dada fulani ambaye yuko peace. Paula pia yuko peace, lakini mimi nilivyofuatilia kwa maono yangu ndio msinichambe.
Yupo pisi.
Fahyma anaonekana dada fulani ambaye yuko peace, ambaye mtu akihitaji amani yeye anaweza karuhusu amani kweli. Na ndio maana imekuwa hata ni rahisi Fahyma kudumu na Rayvanny baada ya zile breaking za kutosha, wakapigwa matukio, lakini bado amekuwa na Rayvanny. Ndio mjiulize, tuweke mbali ule umaarufu wa Rayvanny, Sawa, unanielewa vizuri.
Kabisa hapo tuweke.
Kwa sababu hata Fahyma pia ni maarufu. Hata Fahyma pia pesa akiamua kutengeneza pesa nyingi anatengeneza vizuri. Kwa sababu ile dada ana akili.
Anatengeneza sababu ni mfanyabiashara na ana akili.
Ana akili. Kwa hivyo Fahyma ana moyo wa kitofauti sana. Ndio maana imekuwa ni rahisi sana hata baada ya zile break up zote yeye na Rayvanny, matukio yalikuwa na Rayvanny, kwa sababu pia Paula amekuwa na Rayvanny, bado Fahyma alikuwa akizungumza na Rayvanny, mimi najua.
Kwa sababu ya mtoto huku kuna mtoto huku.
Yes. Yes, ila baada sasa ya lile penzi kudhihirika hadharani ndio Fahyma akatulia.
Akatulia.
Baada sasa ya Rayvanny naye mambo kumshinda, amerudi na kule Fahyma akampokea. Na imekuwa ni mara nyingi sana ambapo anampokea. Sijui anayemwanza mwenzie nani, lakini inaonekana Fahyma ni mwanamke ambaye ana moyo mzuri. Mwanamke ambaye sidhani kama hata anakuringa. Fuatilia hata vlog yake anavyoongea, linganisha na vlog ya Paula.
Ya Paula ni tofauti.
The way wanavyoziendesha. Japo sawa ya Paula ni nzuri naelewa, lakini ile uwasilishaji ile wa Fahyma, unajua ile yani kwamba hata kama anaongea na watu, yani haoneshi ile, unajua ile Paula saa zingine anaweza kumkata mama yake jicho, akasonya, dharau fulani utaziona, lakini kwa Fahyma imekuwa ni tofauti.
Kama ana kidharau fulani hivi.
Kwa hiyo mimi kwa mantiki yangu, kama ingetokea watu wakatamani wakaongeleshana, basi Fahyma angekuwa ni wa kwanza kumuongelesha Paula.
Tena hata kumkumbatia.
Lakini pia Nandy, kama umeamua kuwatumia watu kwenye wimbo wako, tunatamani pia uwakutanishe, vinyongo vyao vitoke na viishe. Kama kweli umeamua kuwakutanisha, usiwatumie tu kwa ajili ya kazi yako iende, no. Lakini pia fanya kazi nyingine mara mbili zaidi kuwafanya hawa watu waongee, yaani wasiongee kinafiki, waongee vizuri, kila mtu atoe kinyongo.
Waongee vizuri, kila mtu atoe kinyongo.
Mbona wanaume zao wanazungumza? Hebu angalia Rayvanny na Marioo, mpaka ngoma wametoa.
Wanakutana huko kwenye majukwaa.
Rayvanny, Marioo, Harmonize, mpaka ngoma wametoa kwa pamoja.
Hawana bifu.
Hawana vitu, hawana shida. Shida inabaki kwa sisi wanawake. Unajua wanaume hawanaga shida.
Na sijui inakuwaje.
Sijui ni wivu, sijui ni kitu gani, mimi nashindwa kuelewa. Nashindwa kuwaelewa.
Ama ni wivu ule tu.
Nashindwa kuwaelewa. You better watch your back.
Wivu. Wivu tu.
Kwa hivyo kilichofanyika kwa hawa watu wawili kimekuwa ni kitu kizuri sana na kimeibua mjadala mzito, maoni mazito. Nilipitia comment nyingi sana kwenye ile video ambayo ikitembea. Wengine wakawa wanamsema Nandy kwa nini amewatumia, wengine wakawa wanampongeza Nandy kwa kuweza kuwakutanisha. Tunaelewa vizuri. Na kuna wengine sasa wakatoa maoni yao kama nilivyotoa mimi, wakamzungumzia Fahyma yuko hivi, Paula yuko hivi. Yaani vitu kama hivyo.
Alafu kuna clip moja nimeiona mtoto wa Fahyma. Alafu alikuwepo, kuna video ambayo mtoto wa Fahyma anaonekana mara moja tu basi. Lakini pale mbele walikuwa wanaonekana watoto wawili wa Nandy pamoja na mtoto wa Paula wakiwa wanacheza.
Amara.
Walikuwa wanacheza, wanaongozana hivyo wanacheza. Baadaye mtoto wa Nandy akavua kidude chake akampa mtoto wa nani? Wa Paula, akamvalisha.
Amara. Inasemekana wanapatana sana hao watoto.
Wanapatana, lakini ndani ya ile video mtoto wa nani walikuwepo?
Jaden.
Alikuwepo mmoja. Na ilikuwa nzuri sana.
Kwa hivyo pia inavyoonekana, ukiangalia vizuri inavyoonekana Nandy ndio yuko karibu sana na Paula.
Na Paula.
Kwa sababu watoto wao wamekuwa Naya na Amara wamekuwa watoto ambao karibu sana. Matukio mengi sana ambayo yanaonekana Amara yupo na Naya pia yupo, na mtoto wa Nandy na Billnass. Kwa hivyo inavyoonekana Paula na Nandy wana ukaribu zaidi kuliko Nandy na Fahyma.
Wamo mwe wote
Sijui unaelewa vizuri.
kabisa.
Kwa hivyo labda hata hii nayo Nandy ameitumia kama advantage kwa sababu yuko karibu na Paula kumleta karibu na Fahyma.
Fahyma.
Na hatuwezi jua mtu hata aliwa surprise. Tutajuaje? Labda aliwa surprise au kuandaa.
Unakwambia njoo hapa tukae hapa, njoo hapa ukae hapa.
Ni kile tu sasa huko ni shoga yako sasa unashindwa kukataa, inabidi tu ukae.
Itabidi tu ukae tena ufanye.
Ila mimi natamani sana watu waweke tofauti zao pembeni, kwa sababu pia ni watu ambao wanafanya vitu sometimes vitu ambavyo vinafanana. Unaelewa vizuri.
Vinafanana kutokana na jinsi walivyo.
Kwa hiyo wakati pia wanatakiwa washirikiane. Kama ni mapenzi, Paula, si usha move on. Uko na Marioo, shida iko wapi? Na mbona Rayvanny na Marioo wanazungumza vizuri tu, shida iko wapi? Shida ni gani? Sio vizuri. Lakini pia kama kuna mtu ambaye anaweza kaingilia kati mbali na Nandy, akatumia nafasi hii, natamani hata nyie wanaume, Marioo na Rayvanny, jaribuni kutoka date moja na wake zenu, mwakutanishe, wazungumze vizuri, waongee.
Ama wakienda kwenye matamasha yale ya muziki, wakutane kidogo pale.
Kwa sababu mimi nilisikiaga za chini chini kwamba Paula alikuwa bado anawasiliana na Rayvanny.
Wasalimiane.
Nilisikia, lakini nilisikia.
Ulisikia. Basi ndio maana usikute yeye Paula bado Ana kinyongo, anampenda Rayvanny usikute.
Ila Kwamba ana kinyongo. Sasa si ni mke wa mtu yule, si mume wake Marioo yule pale.
Ni mume wake lakini bado usikute bado.
Mbona Fahyma watu hangaiki?
Fahyma hangaiki.
Kama mimi wewe ulikuwa tu swali moja. Baada ya Fahyma kuachana na Rayvanny, ndio kumsikia mwanaume wa Fahyma ulimjua?
Hapana, alikuwa amebreak.
Lakini baada ya Rayvanny kuachana na Fahyma si tulimjua na date na Paula.
Tulijua tu.
Sasa naona ujue Fahyma ni mwanamke wa design gani?
Mkimya, katulia, hana mbwembwe.
Hana mbwembwe, na hata kama unajua ile ukishaachana na mtu ambao ulikuwa naye unakuwa na ule uhuru wa kufanya mambo yako, lakini atakuwa kutupostia mwanaume mwingine. Mimi sikuwahi kuona mwanaume wake mwingine.
Hapo kwenye maisha yetu huku ya Uswahilini.
Lakini alisemaga eti Rayvanny ndio mwanaume wake wa kwanza na ndio wa mwisho.
Hapo lazima inaweza ikawa, wacha tusubiri. Maana hata walikuwa na mipango ya ndoa, sijui iliishia wapi.
Kwa hiyo nao waoane.
Wamekaa muda sana.
Rayvanny, mimi nakwambia hapa Sami Baby, muoe Fahyma. Mmeshakaa muda sana, yaani mpaka sasa mmefanana. Kasoro rangi tu. Ukiangalia wanafanana mpaka mapua, yaani kasoro tu rangi. Hebu muoe dada wa watu jamani.
Lakini
Muoe, ni mwanamke mzuri, mvumilivu, ana mapenzi ya dhati. Kwa mimi mwanamke kama mimi, jinsi nilivyomwangalia Fahyma ndio sifa nazokupa hizo. Paula naye pia ni mwanamke mzuri, ana akili, ana mapenzi ya dhati. Lakini sasa ili akili zenu zitimie kwa pamoja, mkutane, mzungumze na msinafikiane. Au unaonaje bwana leo?
kabisa, yani wafike wakutane, waongee, kila mtu atoe kinyongo chake.
Lakini yes, sababu itapendeza sababu nyewe pia ni wazazi, sawa? Ni wazazi, ni watu maarufu, mnafanya vitu, jamii inawaangalia, kuna watu wanajifunza, kuna watu wanawapenda. Kama mimi nawapenda wote, wote nawapenda na wakubali, lakini pia tunatamani mweke tofauti zenu pembeni na mfanye mambo mazuri zaidi. Kwa upande wako Nandy, umeupiga mwingi. Hata tu ya kuwatumia kwenye ngoma yako, umeupiga mwingi mama.
Kaupiga mwingi mpaka kuwaleta vile karibu, kuwaweka huku na huku.
Vibaya mno.
Kaupiga mwingi.
Ameupiga mwingi, amejitahidi sana. Kwa hiyo tumpe hongera.
Hongera.
Mpale umeweza. Sawa, kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na hii issue ambayo amefanya Nandy kwa kukutanisha mahasimu wawili ambao tunasikia hawakuwahi kuwa wanazungumza. Kila mtu akiulizwa kwa nini, kwa nini anajibu, anasema no comment, ama hataki kumzungumzia mtu, kumpandisha brand. Unaweza ukashare maoni yako hapo kama mshabiki, kama mtazamaji, lakini pia kubwa zaidi kama bado hujasubscribe, subscribe to YouTube channel yetu, lakini pia like na kushare.
Na kule Instagram bwana tunafahamika kama 69 Media. Ukifika pale unaweza kulike, ukashare, mambo yakawa vizuri.
Nimependa hiyo.
Lakini Facebook kule tena tunapatikana kama 69 Media. Pale ukifika una like, una share, mambo yanakuwa vizuri
Una biashara yako, tangaza na sisi kupitia 69 Media TZ kule Instagram, tuna DM, tunazungumza na wewe vizuri zaidi. Hatuna penye
kabisa. Hata ukiwa na sherehe yako tupo.
wewe tena. Sawa, mimi hapa ni Sami Baby.
Mimi hapa ni Leo Mpemba, sote zao.
Uwe na wakati mwema.